Semaga nyewe sijui habari zile za ukakasi ndo zinazouza, lakini angalieni pesa chukueni, lakini na utu fanyeni, au sio? Mujue tulichokifanya katika ulimwengu huu. Meneja wa kwanza katika taifa hili ni mie. Msije mkaja kung'ang'ania jeneza langu mlipeleke Leaders, eti kisa mje kunichangia, lakini sasa hivi mnaona nilichokifanya hakionekani. Sijawahi hata mtu mmoja, mtu wa media aseme Fella tumetengeneza tuzo tumekupa, lakini mimi na kumbukumbu zangu nimewatengeneza wasanii 105 wanaofanya vizuri 32, na nitakupeni maajabu. Mtu anayefanya mwingine vizuri ni Jux, ni nguvu yangu, amjui umeona, na sitaki mjue.
Mitandao imeamua kufukua kwa mara ya kwanza kabisa video hii hapa ya Mkubwa Fella ambaye sasa hivi kuna taarifa kwamba anaumwa na anaumwa kweli, na mkewe juzi pia akajitokeza kutaka msaada kutoka kwa Watanzania na watoto ambao wamepitia kwenye mikono ya Fella, hususan wasanii, na kuwatuhumu baadhi ama wengi wa wasanii kusema kwamba wengi sasa hivi wamemsusa na hataki habari zake kabisa, wakati kipindi wao walikuwa wanahitaji msaada kutoka kwa Fella walikuwa wanaupata. Sasa hii video ya Mkubwa Fella ya miaka ile takriban kama 7 iliyopita alikuwa anasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo amevifanya, akawa anaorodhesha baadhi ya vitu ambavyo amevifanya kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Pamoja naye akasema kwamba amehusika kuwatengeneza wasanii 105, na katika 105 hao 32 wanafanya vizuri na kupigia mstari na ama mfano mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana mpaka leo hii hapa, na kusema kwamba Jux. Lakini pia Mkubwa Fella ikumbuke kwamba ndio nguvu na akili ambayo imehusika kutengeneza kundi la Yamoto Band ambayo ilifanya vizuri sana kipindi chao. Namzungumzia Aslay, alikuwepo Mbosso, lakini Enoch Bella pamoja na Beka Flavour. Lakini kabla ya Yamoto Band pia alikuwepo ndio muasisi wa kundi la TMK Wanaume Family. Lakini pia ana kama academy fulani hivi ya muziki ambayo inajulikana kama Mkubwa na Wanae, na kutokea Mkubwa na Wanae huko ndio tumeona vipaji kama vile wasanii wa Yamoto Band ambao nimetoka kuutajia. Lakini kuna wasanii wengine wengi ambao wamepitia kwenye mikono yake kama vile Podo, kuna madogo ambao wanajulikana kama Kisamaki, na kuna wengi tu ambao wamepitia kwenye mikono ya Mkubwa Fella. Na kuna kundi ambalo alishawahi kulitengenezanga lakini lenyewe alikufanya vizuri, inajulikana kama Madada Sita. Sasa kwa upande wa Fella sasa, kipindi hiko alikuwa anasema kwamba amefanya vitu vingi sana, lakini kama industry ime appreciate, ndio maana akasema kwamba isije katokea kipindi ambacho yeye ameondoka ulimwenguni wakawa wanang'ang'ania jeneza lake kulipeleka Leaders kwa ajili ya kuaga. So unajua watu maarufu sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Bongo Movie wakishafariki na ma influencers pia mwili wao ama miili yao inapelekwa Leaders kwa ajili ya kuagwa. Sasa kwa upande wa Fella akasema kwamba wanashindwa kumappreciate kipindi yupo hai, lakini akija kufariki wanaanza kung'ang'anizia jeneza lao. Sijui na maoni gani kuhusiana na hili, maana mitandao imeamua kuibua video hii kutokana na tuhuma ambazo amezisema Sweet Fella ambaye ni mke wake Mkubwa Fella, kusema kwamba kuna wasanii wengi sana ambao waliwasaidia Fella, lakini sasa hivi hawataki kumsaidia, na wengi wakawa wanamnyoshia vidole sana Diamond Platnumz, kitu ambacho pia kimeleta kama controversy fulani hivi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz imesemekana kwamba alitoa msaada wake mzuri tu na sio mara moja sio mara mbili, lakini kama kawaida ukishakuwa mtu maarufu alafu una hela zako, kuna mambo mengi ya design hii hapa, lakini Mkubwa Fella kumbe alishayazungumzanga. Sasa sijui na maoni gani kuhusiana na hizi kauli ambazo alizitoa miaka 7 iliyopita Mkubwa Fella wa Mkubwa na Wanawe. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.